Juma mwanangu, uko mbali sana, tumetembea umbali mrefu sana, alafu mganga wenyewe hayupo.
Hivi mwanangu, umechanganyikiwa au?
Mimi mchanganyikiwa mimi mwanangu, wewe sikujua ujenge ndani ya moyo wangu, inaniuma sana. Alafu kingine, wewe acha kama hivi, mpigie simu.
Mganga yupo mbona hapa?
Yupo wapi bwana? Mbona nichanganya mwanangu? Wewe mpigie.
Bedui, Bedui, nipo hapa. Nani alisema kuwa sipo?
Wewe Bedui, kwa nini unawatisha watu? Aliyekwambia watishe watu nani? Mimi Chidundulu. Bedui kishaondoka hapa sasa hivi. Sawa? Naomba niwasikilize na niweze kuwasaidia kitu. Haya, elezeni shida zenu.
Shida yangu bwana mtaalamu, kuna jamaa amebaka mke wangu.
Hilo nalijua. Labda kama kuna lingine. Hilo la kubakiwa mke wako mimi nalijua. Si alimbaka chooni?
Ndio.
Sasa nataka niwasaidie nini?
Mimi nataka unisaidie mganga.
Mimi nataka zile sehemu zake za wazi zile, nataka nimbadilishe kutoka za kiume awe na sehemu za kike.
Hapana mtaalamu.
Kwa hiyo nataka nifanyaje sasa?
Yaani ikiwezekana tumuue.
Hiyo mimi naweza. Sasa fanyeni hivi. Kuna vitu hapa ambavyo nataka mniletee.
Ndio.
Mwende nyumbani au sehemu yoyote ile, mniletee ngozi ya mnyama anaitwa mnyangala.
Mnyama huyo basi sijawahi kumsikia hata siku moja.
Kuna mnyama anaitwa mnyangala. Kitu kingine nataka mkaniletee uyoga mweusi.
Uyoga mweusi naufahamu.
Kitu cha tatu, sijui cha nne, sijui cha tatu, nataka mkaniletee ushuzi wa ibilisi.
Mchuzi wa ibilisi mimi nitautolea wapi?
Huo tunaopataga sehemu za huko kwetu ujinini. Sijui kama mnanielewa.
Mchuzi wa ibilisi mimi nitautolea wapi?
Naomba mnisikilize. Msaada pekee ambao naweza nikautoa, huo ushuzi wa ibilisi na hiyo ngozi ya mnyangala, huo uyoga, naomba siku mnakuja hapa mje nao hapa.
Sawa, tashukuru mtaalamu.
Haya, naombeni mniwekee sadaka yangu hapa.
Sikutembea na kiasi chochote hapa.
Basi siku mnakuja kwenye tiba, usisahau uyoga pamoja na sadaka yangu.
Ngoja nikatafute, takuja.
Naweza kwenda.
Sawa, asante.
Naweza kwenda.
Sawa, sawa.
Naweza kwenda.
Pachuga vipi mwanangu?
Kwa kama ka gudi gudi.
Kwani hicho mani mwanangu, najua yani sikusomi pande nyingi, kila nikizunguka hivi yani harakati zangu yani tunakutana kwa manati.
Ah, si unaelewa nyo maisha afu sikia mwanangu. Mimi nimekuitia huu mzigo huu hapa inatoka tuubebe tuhamishe tupeleke pale mbele. Eh, tupeleke pale.
Kwa nini mwanangu, ina maana wewe umeniita hapa mwanangu nibebe viviwete mwanangu, tubebe hapa mpaka kule yani kimoja kimoja yani afu ndio tupate hela.
Ah, mwanangu unajua mimi sikuelewi. Mimi nimekuita tupige mishi. Au una maisha ni?
Ah, sikiliza mwanangu, yani mimi kiuhalisia kabisa nikuelekeze Chuga.
Eh?
Mimi ukiniita uniitie vitu vya maana. Yaani mimi nibebe tofali moja moja, mimi siwezi kufanya kazi kama hizi. Mimi kazi zangu nazijua kabisa nyepesi. Kutoboa mtu fuko la mavi kuondoka na pesa.
Yaani nikae hapa nianze kimoja napeleka cha pili afu ndo nakuja kupata hela mimi harakati hizo mimi siwezi.
Afu ngoja kwanza umenikumbusha. Unajua ni damu yangu ese. Yaani ni udugu wangu. Popote utakapokwenda wewe, unaenda pia jina langu liko pembeni, si unaelewa hapa? Huu mtaa mzima huu, kila nikipita unaongelewa wewe, afu maongezi yale pia. Maongezi yani kashfa tu kwako mwamini. Kumbuka yani huu ukiongelewa na mtu vibaya pale, na mimi pia ni kwa sababu mtaa mzima huu umeunyea kinoma. Na mimi pia unanihusisha, umeona? Yaani makosa yako yote unanihusisha mimi.
Chuga.
Yeah.
Wewe mwenyewe unaelewa ni hapa katika huu mtaa, yani mimi sina mwana yoyote, yani mimi sina ndugu. Yaani wewe ndo ndugu yangu. Ila sitaki kuamini leo hii wewe unanisaliti.
Mimi sio kwamba nakusaliti, yaani mimi nakuelekeza afu hii kitu ni faida kwako. Si ni vijana sasa hivi tunataka tujenge taifa. Sasa ukianza leo umembia huyu, kesho huyu, mwisho wa siku utakamatwa. Bora uibe ufanye ule uwizi wa kukufanya uwe tajiri, yaani uwe na maisha yako, yaani ufanye uwizi wa kukutoa. So uwizi unaiba 200, 100, iba milioni, laki, tunaenda kuiba benki. Huo ndio uwizi sana kuambia.
Wachuge.
Ewa.
Mimi naona unachokiongea kama kina maana, kila dakika mwisho vyote mimi nishafagia yani. Ushanielewa? Mimi ndo siwezi sasa kuishi maisha hayo ambayo nyinyi mnaishi wanangu. Yaani mimi nibebe tofali moja moja, sio nipeleke kule nipeleke kule. Afu dakika mwisho tena mshamba anze kukadiria wakati mimi naweza nikamtoboa tu fuko la mapi afu nikapita nalo.
Sasa sikia mameni. Mimi sio kwamba nakulazimisha ufanye kazi. Wewe unaweza pia ukatafuta, yaani mimi nakushauri hivi, unaweza ukatafuta kazi yako, kazi ya maana, yaani ukiamka unajua naenda wapi. Na maisha yakasonga. Lakini sio maisha yao, sio maisha ya ukweli kabisa unayoishi mwameni. Ninapokueleza ukweli, yaani mimi nakuchana really kwa sababu wewe ni damu yangu.
Kitu chingine ambacho natakiwa kuelewa Chuga, unajua sio unanikimbilia tu kunipa mimi lawama mwanangu. Sio unaelewa, mimi chafu yangu, wewe ndo chafu yangu.
Ya naamini.
Wale wengine wote walikuwa washamba afu ndo mada dakika mwisho mimi yani kwa washamba wote mimi nimeditisha. Sio umeelewa?
Kweli. Ya nakupata.
Mimi sasa hivi maisha yangu nimekuwa naishi tu kaa kunguru mwanangu, na kaa kwa mademu najificha mwanangu, sina hata amani. Sio unaelewa? Maana nimekaa juzi nilikuwa ndo nimefichwa Irene, unajua ndo kwa kanificha, unajua kanihifadhi, unajua washamba mji. Dakika mwisho nikiingia hivi group mara nimekutana na kona, si unajua zile. Maana nikipita hivi mara nimekutana na washamba na mapanga mwanangu wananitafuta. Sema nini mimi siandafii. Ila wao kwa sababu wao mimi wanapima. Na mimi sikupimia, mimi ndo siwezi. Mimi unyonge mwanangu, unyonge kwangu dhambi. Wewe mwenyewe si unaelewa, tushaambiana. Mbona saliti katiba kama unyonge dhambi?
Sikia, mimi sio kwamba nasaliti katiba, kwa sababu mwisho wa siku mimi nakupoteza hapa, afu unajua ndo damu yangu.
Ah, mwanangu unaongea kama kitu kinaeleweka, lakini dakika ya mwisho naona pia sielewi kila kitu bwana.
Ndio nakwambia hivyo mwamini, zingatia kabisa hilo. Nitakupoteza hivi.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Kwa Irene yupo hapa?
Irene hapa kwangu hayupo. Nishamfukuza huyo mbwa mwenzio. Kamtafute kule mnakokutanianaga. Na si hapa nyumbani kwangu. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Wanisikilize ujue. Nishakwambiaga kabisa usiingilie mahusiano yangu mimi na Irene. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya Irene. Hapo nijibu vizuri ujue. Mimi nakurespect kama sister tu ujue.
Unanipanda kichwani, si ndio? Unanifokea? Nakwambia Irene kamtafute kule, si hapa nyumbani kwangu. Naomba uondoke, njia uliyokuja nayo naomba uondoke nayo.
Hapo unapokuwa unanielekeza nielekeze kistaarabu basi, sio unanitishia dhambi ujue. Yaani mimi nakuheshimu kama sister yake na utamu wangu tu. Lakini si andafii kuharibu ujue. Hapo dakika mwisho unaniambia Irene hayupo Irene.
Nakuitia mwizi sasa hivi. Naomba uondoke.
Wewe nisikilize wewe, nyumba kajenga kobe hapo dakika mwisho ametembea nayo na paka na kufa nayo. Itakuwa hapa. Mimi siondoki.
Ondoka nyumbani kwangu. Jamani, mwizi!
Ah.
Mwizi!
Mimi mwizi au vipi?
Mwizi!
Mimi naye tutakutana tu. Baridi.
Jamani!
Mimi si mwizi. Mimi si mwizi.
Nenda!
Hilo limeisha. Wewe tutakutana tu.
Muangalie vile bangi zako hizo usiniletee mimi mpaka nyumbani kwangu. Mtafute huko mitaani mnakutaniaga mbwa wewe.
Yaani maji ya leo haya. Hivi unaona ilivyokuwa machafu.
Watu wanachota sana.
Nongonongo ya koo. Una habari? Bwana yule bakabaka wa mtaa yule anayebaka kuku, ng'ombe, mbuzi, kila kitu.
Scorpion.
Huyo huyo. Unajua alichokifanya? Safari hii kaingia sehemu mbaya.
Amefanya nini tena?
Kambaka yule mke wa Lasi. Tena mchana kweupe kambaka.
Tena? Hii.
Mke wa Lasi hapa ninapokuambia Lasi anamtafuta, Lasi anamtafuta hatari. Yaani anatafutwa kila kona. Chote maji.
Jamani.
Habari zenu?
Ni nzuri.
Salama. Kumekucha tukaongea wengine nyumbani.
Ni nzuri.
Nita shoga yangu.
Haya, nichotee na mimi.
Tafanyaje? Tuwapi?
Kwa nini huyu mtu asimuue?
Mimi akifa nitafurahi.
Hata mimi.
Simpendi mimi, simpendi yule, simpendi.
Tuna wewe kanaenda kufulia tu.
Usudi. Simpendi mimi yule kaka jamani. Kwa tufanyaje sija akaja akatukuta sasa kasha kuwasijika wengi sasa hivi. Yaani kila atakayemwona mbele yake atakambaka tu.
Tunatakiwa kuwa makini. Akitukuta.
Mpango.
Weka vizuri njoo.
Sima zetu nazo taweka hata. Ila dada siku nyingine kuja wabeba mwenyewe maji na kuchota.
Mimi siwezi. Na kizunguzungu mwenzako.
Karibu kujazia.
Yananitosha.
Shoga yangu. Hata sinitwishi.
Nikutwishe.
Sitwishi. Maana naona umbea unaenda kuishi.
Nisubirie eti. Haya, twende. Huyu Scorpion huyu.
Wewe acha.
Hakuna watu wa kumuua.
Unazunguka.
Simba yalila yambizagula, simba yalila bizagula, simba yalila, simba yalila yambizagula, simba yalila zagula, simba yalila bizagula, simba ya wakulwa na wadoto na wakashindye mizimu yose, mizimu ya baba, mizimu ya mama na maluani yangu, nataka mletee dawa, mletage ufumu ndili ya mnyangala, mizimu ya wadada, mizimu ya mayu, izaga izage mletele ufumu, ufumu ndili ya mnyangala, mleteni dawa, mnionyeshe dawa. Mizimu yose zugiaha mwise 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 mnisaidie kupata dawa, mletage ufumu, ufumu wa ulozi.
Wewe mganga, wewe kama mganga, uganga wako si wa kuua. Uganga wako ni uganga wa kutibu watu. Sasa inakuwaje wewe leo unafanya kazi unachanganya na uganga za kuua? Uganga ni uganga, lakini usipendelee kuua. Sasa kama utaendelea kazi ya kuua, basi utaniona mimi. Hiyo kazi uliopewa naomba uiache haraka sana, na kama utaendelea basi utaniona mimi, utaniona.
Niambie shemeji yangu.
Poa, sina usemi, nimeona kuja kuwasalimieni maana ni muda sana hatujaonana.
Ah, miaka mingi, maana nakumbuka nilikuwa chokiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo sasa hivi umekuwa bonge la dada.
Sijakuwa sana bwana.
Vipi lakini wanasemaje Kigoma huko?
Kigoma wako poa tu.
Eh?
Sijui nyewe huko ni kuja kuwafuata.
Ah, sisi bwana nashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Ila isipokuwa hapa nyumbani kuna matatizo.
Matatizo gani?
Kwani hujasikia kwa nyumbani wazee hawajakwambia?
Mimi sijaambiwa chochote.
Kuhusiana na dada yako. Dada yako kuna jamaa amembaka.
Kabakwa na nani?
Kuna jamaa mmoja hivi muuni sana. Muuni mwizi.
Sasa kwa nini asichukulie hatua za kisheria?
Nashangaa, unajua sasa hivi serikali yetu hii mambo yanapeleka kidogo kidogo. Kwa hiyo kuna plani ambayo nimeamua kuifanya, namfuatilia huyu jamaa niweze kumpata. Wewe, nini tena? Eh? Wewe.
Nani semaje?
Eh. Kuna nini? Mka. Vipi? Samahani dadangu. Sijui ilikuwaje eti.
Kwa kweli kakaangu mimi sijui kimemkuta nini, ila nimemkuta tu hapo njiani anagaragara, mimi ndo ikabidi nimpe msaada, ndo macho kama hivyo unavyoyaona.
Nashukuru sana.
Haina shida, binadamu ni kusaidiana.
Mwenyezi Mungu akujali.
Amina.
Inshallah. Ilikuwaje?
Ndo nani?
Ndio yule aliyembaka dada yako.